Biashara. Lakini sasa taharuki ile ikaja kwamba bwana mkuu wa wilaya hajakuja sokoni na hatumfahamu, na toka amekuja hajakuja kuongea na sisi, anasemaje ametutoa hofu hiyo. Ikaongeza tulieni, tukiwa tunasubiri hilo kwa sababu tukasema tutulie, kwa sababu sio rasmi, labda watakuja. Tarehe 4 meya anatoa taarifa ya baraza la madiwani kwamba sasa simu 2000 wamepewa dati, hatua zote zimekamilika, wamepewa dati, tutakwenda kutoa elimu kwa wafanyabiashara. Sasa tukajiuliza, yani michakato yote wameifanya, maamuzi yote wamefanya bila kujali fedha ambazo serikali imewekeza kwenye hizi hela, kwenye hili eneo, bila kujali fedha ambazo wafanyabiashara wamewekeza kwenye haya maeneo. Anasema kwamba kuna eneo watapewa. Mheshimiwa, kuna taarifa za uongo zinapotoshwa. Square mita 6,000 kwenye ramani ya dati ambayo tumeiona, ambayo ipo kule chini mpaka sasa hivi ina biashara ya jumla ya matikiti square mita 6,000 hiyo. Ina biashara ya jumla ya mahindi. Mahindi Dar es Salaam mabichi yote yanashushwa hapa kwenye hilo eneo, square mita 6,000 ambazo zimebaki. Ina eneo la miwa ya jumla. Hilo eneo ina shedi la matunda ya jumla na ina shedi la mboga mboga. Na bado pale pale wamekwambia itakwenda kuwekwa shedi la mamalishe. Maana yake ukienda kwa ile eneo, kwa sababu mimi tumetengeneza hii ramani kwa fedha zetu sisi, tunaijua ile ramani, zitabaki square mita 2000, 2500 ambazo hata mabanda 300 tumekaa na ofisi ya meneja wakati tunafanya upembuzi hapo nyuma, hata mabanda 300 haiwezi kukaa pale, na ili eneo lina watu zaidi ya 1000, mzunguko hapa ni zaidi ya watu 4000. Ukiacha lile eneo la square mita 6,000, hawa wafanyabiashara zaidi ya robo tatu hawana pa kwenda. Na hata hivyo ukishaua hii stand ukaua, hakuna soko tena hapa. Ni sawa sawa. Hawa wafanyabiashara watakuwa wamekubali kujifukuzisha wenyewe, kwa sababu stendi hii ndiyo tegemeo la soko. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hii kauli ni ombi letu kwa Mheshimiwa Rais. Tunaamini mambo mawili. Moja, Manispaa ya Ubungo ina maeneo mengi ya wazi, mengi sana. Hata ile eneo liko wazi kubwa sana. Hapo kuna eneo kubwa sana. Na maeneo mengi yako huko nje ya mji, mengi makubwa. Wanaweza wadati kupewa katika karakana. Ingekuwa ni shughuli za kiuchumi ambazo zinaongeza mzunguko, tusingekataa, tungesema, lakini karakana haiwezi kuwa na tija kwenye uchumi wa hili eneo. Na walituambia hii eneo ni prime area ambayo ni eneo la biashara. Sasa eneo la biashara katikati ya mji unawekaje karakana na depot? Kwa hili swala, Mheshimiwa, hii Mheshimiwa, this is not logical, this is not sense. Haiwezi kuingia akilini kwa mtu yoyote ambaye anafikiria unamwambia kuweka karakana kwenye hili eneo. Tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie, awatafutie.